Kwa jina naitwa Glory Isaac Laizer, nimeokoka, nampenda Yesu, ni mke na ni mama na ni Masai pia. Siku ya leo napenda kukushirikisha kuhusu ushuhuda wangu. Kuna mambo makubwa sana ambayo Mungu ametenda kwenye maisha yangu ambayo hadi sasa naweza nikasimama nikasema kweli Mungu ametenda, ni Mungu amefanya. Katika hili Mungu ameonekana, katika hili bila Mungu nisingeweza kutoboa. Nimezaliwa kwenye familia ya watumishi wa Mungu tangu tukiwa wadogo, tulikuwa tumezaliwa kwenye huduma, tumezaliwa kanisani tuseme, yani huduma na sisi, sisi na huduma, mpaka pale ambapo tulianza masomo yetu. Lakini maisha yetu yalikuwa ni ndani ya wokovu, tumekulia ndani ya neema ya Kristo. Namshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Lakini nikiangalia watu ambao ni watoto wa watumishi wa Mungu, wengi sana wanakutana na changamoto za kiimani tuseme. Unakuta umezaliwa ndani ya neema ya Kristo, lakini wewe mwenyewe unakuwa hujakutana na Mungu binafsi. Yaani unakuwa tu ndio unaenda kanisani, unaomba Mungu, unafanya nini, lakini kuna ule mguso wa wewe kukutana na Mungu kwenye maisha yako wewe, sio maisha ya wazazi wako, maisha yako binafsi. Kwa kweli nimekuwa katika neema ya Kristo, lakini kuna mahali nilifika nikakutana na mguso wa kimungu mimi binafsi. Ndipo hapo nikaanza kuona matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yangu, nikaona miujiza mbalimbali kwenye maisha yangu. Yaani sio ile ya kusema kwamba mama ametendewa kitu fulani, baba ametendewa, hapana, ile ya kwangu mimi mwenyewe. Na katika hayo ninakwenda kukusimulia mambo machache au ushuhuda fupi fupi. Ungana na mimi katika ushuhuda huu. Mimi ni mtu ambaye tangu kuzaliwa na kukua na kuanza elimu yangu ya awali kabisa nilitamani sana kuwa daktari. Yaani ilifikia hatua kwamba kila mtu ananiita Dr. Glory, Dr. Glory, Dr. Glory. Ni kitu ambacho nilikipenda sana, ilikuwa ni ndoto ya maisha yangu. Lakini unajua unaweza ukajipangia jambo lakini Mungu akakupangia jambo tofauti kabisa. Nilianza kusoma na bahati nzuri nilikuwa nafaulu sana sana sana. Nikamaliza elimu yangu ya msingi, nikaanza sekondari, nikafanya vizuri sana, nilikuwa nafanya mtaala wa Cambridge, nilifanya vizuri sana sana sana, nilikuwa na A stars za kutosha, nilikuwa na distinctions za kutosha. Tukamaliza hapo, nikaanza A level, maisha yakaendelea hivyo. Maisha yetu ya mwanzo yalikuwa ni mazuri mazuri sana. Ninaposema ni maisha mazuri ni yale maisha ya kishua kabisa, yani hakuna kitu utahitaji ukose. Lakini kufikia A level maisha yalianza kubadilika. Kuna changamoto fulani ilitokea kwa wazazi wangu, kwa hiyo tukaanza kuyumba kidogo. Lakini pamoja na hayo yote tulisimama na Mungu, na Mungu hajatuacha, na Mungu akasimama pamoja na sisi mpaka dakika ya mwisho. Nakumbuka nilipomaliza form 5 hali ndio ikawa ni ngumu zaidi. Yani ilifikia hatua kwamba zile kazi walizokuwa wanazifanya zote zikakwama, yani changamoto ilitokea na wakawa wameachana na hizo shughuli zote. Kwa hiyo kiukweli hali ilikuwa ni ngumu. Ilifikia hatua kwamba tunauza kiwanja, tunalipa ada. Baba anauza nyumba, tunalipia mitihani. Mitihani yetu ilikuwa ni gharama kwa sababu ilikuwa ni mitihani ya nje, kwa hiyo lazima isafirishwe kuleta huku, isafirishwe kurudishwa kule. Kwa hiyo hali ilikuwa hivyo. Na kwa wakati huo ada pia ya masomo yangu ilikuwa ni ndefu kidogo, ya mdogo wangu. Kwa hiyo hali ilikuwa imeanza kushake na mambo hayakuwa mazuri kwa kweli. Lakini nakumbuka nikiwa form 5 tumefika katikati ya mwaka, ada haijalipwa, tukaitwa mimi na rafiki yangu ofisini kwa mwalimu. Kwa kweli hakuna changamoto mbaya kama mwanafunzi kuitwa na kuulizwa ada, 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 ada imekuwaje? Tunataka ada, shule haiwezi kuendeshwa bila kuwa na pesa. Kwa hiyo rudi nyumbani ukalete hela. Rafiki yangu alikuwa ana uhakika kwamba ndani ya miezi 3 baba yangu amesema mambo yatakaa sawa, lakini mimi nilikuwa sijui, siwezi nikakuahidi hata kwamba labda hata mwaka ukiisha nitakuletea ada yako, kwa sababu nilikuwa naona giza, hakuna mlango wowote, hakuna mlango wa pesa. Kwa kweli ilikuwa ni ngumu sana, lakini kwa vile nilikuwa nimeshajitambua, nimeshafika kwenye kiwango fulani cha elimu, Nimeshajitambua vizuri, nimeshakuwa na uelewa tofauti, nikaona kuliko haya maisha yaendelee, ni bora niache shule hapo, niingie mtaani, nianze kupambana. Mwaka huo nakumbuka mdogo wangu alikuwa anaendelea na masomo, lakini kufikia mwezi wa mwisho wa mwaka, yani temu ya mwisho, hali ikazidi kuwa ni mbaya zaidi. Hakuna pesa, hakuna ada, hakuna chochote. Kwa hiyo mwaka uliofuata tukakosa kabisa ada ya mdogo wangu kwenda shule. Akabaki nyumbani mwaka mzima. Kile kitu kiliniumiza sana. Nikasema mimi ni mtoto wa kwanza na siwezi nikakubali kitu kama hiki kitokee kwenye maisha yetu. At least mimi nimefika mahali, nimeshamaliza form 4, niko kwenye form 5 na uelewa mzuri, nina akili, na wazazi wangu pia walitujenga kwenye maisha ambayo ni ya kujitegemea. Yaani lazima upambane. Tulikuwa tunafanya pia shughuli za ujasiriamali nyumbani, tulikuwa tunatengeneza shanga za Kimasai, vitu vya culture. Kwa hiyo na kwa vile alikuwa na wafadhili wengi wazungu walikuwa wanakuja, tunafunga mizigo inaenda Marekani, wanauza, wanatutumia hizo pesa, na ndio kitu kilichokuwa kinatusababisha tuendelee kusurvive mjini. Kwa hiyo nikasema kwa sababu nina ujuzi huu na nina fursa hii ninayoiona, kwa nini nisiachane na mambo ya shule kwa sababu gharama ni kubwa sana. Niingie mtaani nipambane, najua katika fursa hizi lazima nitatoboa, lazima kuna kitu nitapata na maisha yetu yataendelea. Kwa hiyo kwa kubaki kwa mdogo wangu kwa mwaka mzima nyumbani, nikaona hapana, acha niachane na shule nianze kupambana. Kweli nikaingia mtaani. Kulikuwa kuna rafiki wa mama yangu ambaye alikuwa na duka la culture pale Arusha mjini. Nikawa napenda kweli kwenda kwake, mama aliongea naye akaniambia mwanangu anapenda hivi na hivi, kwa hiyo anaweza akawa anakaa dukani kwako anaendelea kutengeneza vitu vyake baada ya kutoka shuleni. Kwa hiyo nikawa naenda pale natengeneza vile vitu, natengeneza, wazungu wanakuja wananunua na kweli wakawa wanapenda. Sasa kuna mama mmoja akanikuta natengeneza vile vitu. Akawa amevutiwa na mimi kwamba mbona msichana mdogo hivi na unatengeneza vitu, unafanya biashara, unafanya nini? Akawa amenipenda, akanipa ofa ya ajira kwenye taasisi yake ya kusaidia watoto ambao wamepata, wasichana ambao wamepata mimba kwenye umri mdogo pamoja na kuwasaidia watoto wao. Kwa hiyo nikapata fursa hiyo, lakini kitu cha kuajiriwa kilikuwa sio sehemu ya maisha yangu kabisa. Yaani ni kitu ambacho sijawahi kufurahia. Japo nilikuwa napenda udaktari, lakini nikifikia kwenye swala la kuajiriwa, yani sio kitu changu kabisa. Kwa hiyo nikaenda pale kwa muda wa mwezi mmoja, nakumbuka kaniuliza, "Hey Glory, unataka tukulipe kiasi gani?" Sasa hiyo ndo kwanza form 5, yani nilikuwa nashangaa tu, lakini nikamwambia, mimi kumfundisha mwanafunzi mmoja ni milioni 1. Yule mama akasema, sasa wanafunzi wangu 20 na maana ni milioni 20. Ai, ai, ai. Tunaomba tu tukulipe milioni 1 kwa mwezi huo, uwafundishe at least ujuzi ulionao uambukize na wao, kwa sababu huko Arusha uko kwenye mji wa kibiashara na ni mji wa kitalii, elimu hii itawasaidia sana. Basi nikakubali. Kwa kweli ule mwezi ulikuwa ni mgumu sana kwangu, kwa sababu sio kitu ambacho nakipenda. Unajua ile tension ya kufika kazini asubuhi saa 2, unatakiwa ufike, mkuu wa shule akipita, sijui mkuu wa chuo, kuna ile hofu, hayo mambo nikawa siyawezi kabisa. Lakini nilifundisha tukamaliza vizuri, na nashukuru Mungu wale wanafunzi walikuwa wako makini, wako vizuri, wamejitahidi, walipambana na wakafanya vizuri. Ila kutoka hapo nikasema nikatafuta frame, nikaanza na vile vile tulivyokuwa navyo nyumbani. Nashukuru Mungu nilikuwa napata orders na nini na nini, maisha yakawa yanaendelea vizuri. Nikafanikiwa, tukamrudisha mdogo wangu shule na tukamhamisha akaenda Kenya, japokuwa alikaa mwaka mzima nyumbani, ikabidi arudie kutoka la saba, ikabidi aanze la sita, afanye mwaka mzima, aende la saba mwaka mzima, la nane mwaka mzima, ndo akamaliza akaenda sekondari. Lakini kurudi kwake kwa kurudia darasa haikuwa nzuri sana pia kwake, kwa sababu umri unazidi kwenda, marafiki zake wameshasogea, lakini ilikuwa inamtengeneza. Mwanzo alikuwa fungamkia, yani alikuwa akili yake yani kama haipo. Kwa ni wale unajua alikuwa ni mtoto wa mwisho kwa miaka kama 15, kwa hiyo alikuwa na ile madeko madeko, hakuwa na stress za maisha. Yani wewe hata ukiangalia kwamba mbona hali yetu inakuwa hivi, yeye alikuwa hicho kitu hana. Kwa hiyo kutokana na ile kurudia ndo akaanza kujielewa, akaanza kujitafuta na kweli akajipata. Mpaka sasa hivi yuko chuo anafanya engineering, anakimbiza wanaume na wanawake Kenya huko, anafanya vizuri sana. Kile kitu, ile changamoto aliyoipitia imekuwa ni sababu kubwa sana ya kumfanya ajitambue na kusonga mbele. Basi nashukuru Mungu, gharama zilikuwa ni kubwa, mzigo ulikuwa ni mzito sana, lakini Nafikiri Mungu alihitaji pia nipitie mahali fulani ili anifikishe kwenye sehemu ya tofauti au ya kiwango cha juu zaidi kuliko mwanzo. Moyo wangu ulikuwa ni wa kusaidia sana watoto yatima, watoto wenye uwezo wa chini au wenye hali ngumu za kimaisha. Yaani pamoja na kwamba nilikuwa na hali ngumu kipindi hicho, lakini nilikuwa nawachukua wasichana ambao ni yatima, nilikuwa nawachukua wasichana kutoka vijijini na kuja nawafundisha, nawapa ujuzi, nawarudisha, kile kidogo nilichonacho nawagawanyia ili waweze kujimudu kimaisha, waweze kusaidia familia zao. Na siku moja nikakutana na mzungu mmoja kutoka Finland anaitwa Antti. Kwa kweli amekuwa ni kama kunguru wangu kutoka kwa Mungu. Yaani alipenda sana ule moyo wa kusaidia wengine. Yaani pamoja na kwamba nina kidogo sana, lakini hicho kidogo nashirikiana na wenzangu na wanaweza kuinuka kiuchumi. Nilifungua duka la culture na nilikuwa naajiri wamama mpaka 10 na vijana na wangapi. Tunakuja tunatengeneza nguo za Kimasai, tunatengeneza mashuka, migorori, tunasambaza mpaka Kongo wapi. Tulikuwa tunauza kwa jumla. Kwa yani kile kitu kilikuwa kinamfanya yule mzungu aanze kuwaza sana kwamba hivi huyu hapa mwenye kitu kidogo anaweza kufanya kitu jambo kubwa namna hii na kugusa maisha ya watu. Hivi mimi nitafanya nini kwa ajili yake? Kwa hiyo siku moja tukapata kikao pamoja naye, tukazungumza, nikamwambia Antti, umefungua kituo cha kusaidia watoto viziwi. Mimi nataka tufanye jambo moja. Nina uwezo wa kutengeneza vitu ambavyo wazungu wanavipenda. Acha nitengeneze mzigo. Wao wanavyokuja Tanzania wanakuja na mabegi mengi sana, inakuwa na makompyuta na vitu vya kusaidia na nini, na wakati wanarudi mabegi yanakuwa yako tu wazi, hayana chochote. Kwa hiyo nikamwambia kuliko kurudisha mabegi ambayo yako tupu, funga mizigo hii, peleka kule, utauza na tutadonate 10% kwenye taasisi yako ya kusaidia viziwi, alafu hiyo nyingine utanipatia ili na mimi niweze kuendesha maisha yangu. Ile idea ilikuwa ni nzuri sana na alipokea kwa mikono miwili na tukaanza kufanya kazi pamoja naye. Kweli tukapeleka mzigo wa kwanza ukarudi, nikawa napata faida nzuri. Na anavyoleta timu za wazungu wanakuja kwangu, wananunua vitu, wananipa oda za nguo za mavazi ya Kimasai, walikuwa wanayapenda sana, na kwa sababu ilikuwa ni gharama ya juu kidogo, kwa hiyo nilikuwa napata faida nzuri sana. Na mdogo wangu akirudi shule unakuta ada iko tayari, anazoa kama ilivyo. Tunaendelea kupambana, akirudi tena anakuta kwa kweli hajawahi kupungukiwa mpaka kufikia leo. Hilo ni jambo ambalo Mungu kwa kweli amefanya jambo kubwa sana kwenye maisha yangu. Yaani kuona kwamba ndio niliacha shule kwa sababu hii na nimeingia na nikapambana na nikaona kweli maisha yanaendelea, familia yangu inasonga mbele, ni kitu kikubwa sana ambacho peke yangu nisingeweza. Lakini kwa msaada wa Mungu nimeweza kuvuka eneo hilo na hata sasa bado anaendelea vizuri. Nakumbuka kipindi tuko tunaendelea na huyu mzungu Antti, tulikuwa tunaendelea kufanya kazi usiku na mchana. Yaani oda zilikuwa zinakuja ni nyingi za kwaya tofauti, oda za jumla, tulikuwa hatulali. Tulikuwa na kijana mmoja anaitwa Ima ambaye tumeanza naye tangu Arusha na hata hapa kwenye keki bado tunaye na tunahitaji kupambana usiku na mchana. Yule mzungu nakumbuka aliniambia kitu kimoja cha ajabu sana. Aliniambia, Glory, ninavyokuona naona una uwezo mkubwa sana. Glory, wewe unatakiwa kuwa daktari au unatakiwa kuwa mtu mkubwa sana mahali fulani, kwa sababu una uwezo mkubwa sana tofauti na ninavyoangalia watu wengine. Nikamwambia ndio anti, ni kweli, lakini sasa naanzia wapi? Kwa sababu fursa iliyoko mbele yangu ni hii, acha niifanye mpaka pale ambapo Mungu atanifikisha. Lakini akasema hapana, mimi nitapambana mpaka uendelee na masomo yako. Kaambia sawa, sina cha kupinga, kama kuna fursa ya kusoma mimi niko tayari. Na kweli alienda akaanza kupambana, akapambana, akapata ufadhili. Akaniambia, Glory, inabidi ujiandae, nataka uende ukasomee udaktari. Tumepata wafadhili ambao wanafadhili watoto wasichana kutoka Afrika waweze kusomea udaktari. Na hiyo ni timu ya madaktari kutoka Finland wamejiorganize, wakaamua kutoa ufadhili wa aina hiyo. Na mimi nikasema ndio, niko tayari, hiyo ni fursa na siwezi nikaichezea. Kwa hiyo nikaanza kujipanga, nikaweka sawa mambo yangu, nikaanza kufuatilia passport, nikaanza kufuatilia vyeti vyangu. Wakati tuko kwenye maombi, huwezi amini, kuna mtumishi Mungu alimtumia akafanya Fanya maombi pamoja na familia yetu na akaanza kutuambia kuhusu mambo anayoyaona, na huwezi amini mambo yote aliyoniambia yote yalikuwa ni kweli. Aliniambia jambo ambalo lilikuwa ni nje ya mawazo yangu, ilikuwa ni nje ya vile ambavyo niliwahi kufikiri. Mimi muda huo nimeshapokea ufadhili naenda kusoma, lakini akaniambia, Glory, naona unaenda kuolewa mwaka huu. Hapo ni mwezi wa 7 tarehe 1. Naenda kuolewa mwaka huu, inakuwaje? Mbona huo mpango mimi sina? Kwa wakati huo nilikuwa na mchumba ambaye tumekaa kwa miaka kama 5. Tulianzia shule na mahusiano yaliendelea hivyo tu. Yalienda vizuri na ndoto zetu zilikuwa ni baada ya miaka 5 ndo tutaweza kufunga ndoa. Sasa huyu nabii ananiambia mwaka huu Glory unaolewa. Ilikuwa ni ngumu kumeza. Nikasema hii inakuwaje? Kwa sababu ufadhili nilioupata wa kwenda kusoma udaktari ulihitaji wasichana na sio mke wa mtu. Sasa niko kwenye mipango ya kwenda kusoma. Huu nabii unaniambia mwaka huu haupiti kabla sijaolewa, na hapo ni mwezi wa 7. Na mchumba niliye naye kwa wakati huo tulikuwa na mipango ya miaka 5 baadaye, kwamba na mimi nitakuwa nimemaliza kusoma na yeye atakuwa ameshamaliza miaka yake mingapi ya kufanya kazi na maisha yatakuwa yamekaa sawa tayari kwa ndoa. Kwa kweli ilikuwa ni ngumu kumeza. Nikasema Mungu, kama hii ni inatoka kwako kweli, naomba unifunulie mimi ili niweze kuamini jambo hili. Tukaingia kwenye maombi na nikaanza kupata amani, napata amani lakini yani sielewi lakini naanza kupata amani kuhusu unabii huo. Huwezi amini, ilikuwa ni 7/7. Sasa kwenye tarehe 6 nikawa napendaga, nilikuwa naishi Arusha, nilikuwa napenda sana 7/7 nije Dar, nitembee tembee, niangalie mambo ya biashara, alafu nirudi. Kwa siku moja ilikuwa ni tarehe 6, nikampigia kaka yangu mmoja anaitwa Eli. Nikamwambia kaka Eli, nakuja Dar tarehe 6 kwa ajili ya 7/7. Akaniambia, karibu sana, nitafurahi kweli kukuona. Ni kaka yangu ambaye tumejuana kwa muda kidogo na tumekuwa ni family friends kwa kweli. Wazazi wake na wazazi wangu wamekuwa ni marafiki wa muda mrefu sana. Kaka zake wamekuwa ni kaka zangu kabisa, yani tumeishi pamoja tangu tukiwa wadogo sana mpaka kujitegemea kwao, na wengine tulikuwa ni majirani kabisa. Kwa hiyo tumefahamiana kwa muda mrefu. Na ni kaka ambaye nikija Dar alikuwa ni unajua mimi sina kaka. Kwa hiyo alikuwa ni yule kaka ambaye atakupeleka beach, atakupeleka wapi, atakuzungusha Dar, atafanya nini. Kwa hiyo tulizoeana hivyo na alikuwa ni kaka mwema sana kwangu na alikuwa pia ni mfano mzuri wa kuigwa. Alikuwa na tabia njema na nilijifunza mengi sana kutoka kwake. Kwa hiyo nikamwambia basi nikija nitakusalimia. Akaniambia kwa kweli nitafurahi sana, njoo karibu sana na nini. Sasa tarehe hiyo 6 sikuweza kusafiri. Tarehe 7 ndio nikaja Dar. Inafika kwenye saa 10 na karibia kufika Dar, akaniambia Glory, umearrange nani atakuja kukupokea? Nikamwambia nimepanga wewe ndio utakuja kunipokea. Akaniambia ha, mbona hujaniandaa? Nikamwambia kwani unahitaji kuandaliwa? Kunipokea si ni kitu kirahisi tu, unakuja unanipokea unanipeleka nyumbani basi. Sasa nilipofika njiani nikawa nimechukua machungwa kama kawaida, tukisafiri mikoani kwa enzi hizo lazima tunanunua machungwa njiani nini na nini upelekee familia. Nikawa nimechukua machungwa mara mbili na kuaga na mama yangu mdogo ambaye nikifika tu Dar nafika kwanza kwake namsalimia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo alivyokuja kunipokea akanishusha kweli kwa mama yangu mdogo, nikamwambia haya machungwa mfuko mmoja wa kwako, mfuko mmoja na upeleka kwa mama yangu mdogo. Akaniambia sawa. Nikafika kweli kwa mama mdogo, tukawasalimia, ikawa hivyo, siku ikaisha. Kesho yake ilikuwa ni Jumapili, tukaingia kanisani. Sasa tumekaa ibadani, kumbe yeye pia anasali kanisa hilo hilo analosali mama yangu mdogo. Akaja akawa amekaa siti ya mbele yetu. Tukaendelea na ibada, ibada ilipoisha tukatoka. Sasa nikamwambia nilikuahidi nakuja kusalimia, akaniambia ndio na tunakusubiri. Nikamwambia sawa basi ngoja niage. Nikaaga kwa mama yangu mdogo, akaniambia unaenda kumsalimia lakini usichelewe, hakikisha unarudi nyumbani.
Hey. Kila siku asubuhi, mchana na jioni, natazama Gospel Vibe, vipindi Po hapa kwa watoto Gospel Kids Jumapili, tunakuwa kiroho na kimwili kwa neno la uzima, shuhuda moto moto, burudani za Injili. Gospel Vibe umefika, tazama Gospel Vibe, tazama Gospel Vibe, tazama Gospel Vibe, tazama Gospel Vibe.
Gospel Vibe, Injili popote ulipo.